Tuangazie taarifa yetu ya kwanza ambapo idara ya usalama eneo bunge la Butula kaunti ya Busia imekanusha madai kutoka kwa baadhi ya wenyeji kuwa eneo hilo linakumbwa na ongezeko la visa vya utovu wa usalama. Mwanahabari wetu Robert Malala anaelezea.
Kwa mujibu wa naibu kamishna kaunti ya Busia na ubunge la Butula Arab Kigen, ushirikiano baina ya idara ya usalama na viongozi wa eneo hilo umepunguza pakubwa hofu ya utovu wa usalama, kinyume na hali ilivyokuwa hapo awali. Kwenye hotuba yake kwa wenyeji katika mji wa Butula, Arab Kigen ametoa changamoto kwa wenyeji wa Butula kuwa makini na kushirikiana na maafisa wa polisi kwa kuripoti visa vya uhalifu ili kuwezesha eneo hilo kusalia tulivu.
Imeongelewa mambo ya insecurity hapa, na mimi siamini hiyo borojo. Hiyo ni propaganda. Hakuna insecurity Butula. Zero. Just forget it. Na ukipata ule mtu anasema kuna insecurity Butula, mwambie akuje anione, kuja na yeye aniambie siku gani, saa ngapi insecurity ilitokea wapi. Uniandikie tarehe fulani, fulani alipoteza mali yake, fulani akaumizwa. Ije najua ni kama tatu. Ni kama tatu. Na hizo tatu sana sana ukifuatilia unapata mwenye anaibiwa si Marachi. Lazima pia tukubali wananchi wengine wakuje wafanye biashara miongoni mwetu.
Aidha, mtawala huyo amepongeza mbunge Butula Joseph Oyula kutokana na juhudi ambazo amefanya ili kuimarisha usalama, ikiwemo kujenga vituo vya polisi, kuongeza idadi ya maafisa wa polisi, mbali na kufanya vikao vya kila mara na maafisa wa usalama.
Tunaongea pia na mheshimiwa, nashukuru sana because tukimwambia kama security committee tunataka police post hapa, tunataka OCPD atoke Bumala akuje hapa, tunataka DCI akuje hapa, tunataka mtu ya NISA akuje hapa, tunataka police station hapa Butula, tunataka police station Tingolo, tunataka ACC Bujumba, Burinda, tunataka ACC hapa na Tingolo, anashughulikia. Simpatie makofi. Kwa hivyo ikiwa kuna insecurity laumu mimi. So nilikuwa nashtuka kwa nini hii transfer inakuja wakati mheshimiwa mwenyewe amenijengea nyumba. Transfer tena nianze kulipa rent. Sasa nikiongea namna hii, hiyo nyumba nimelala hiyo nyumba sasa siku ngapi? Hapana, patia hiyo makofi. Sasa ona vile mimi niko sasa, baada ya mwezi mmoja tembelea mimi nitakuwa nimeongeza kidogo.
Kwa upande wake, mbunge Joseph Oyula ambaye alikuwa katika hafla hiyo ametoa changamoto kwa wenyeji wa Butula haswa wafanyabiashara kushirikiana vyema na maafisa wa usalama na kutambua wahalifu.
Wizi saa ingine iko internally grown. Wenye biashara wenyewe ndio wanapanga kuibana by themselves. Wakishapanga wanakuja kwa police, and police wanafanya nothing. Mimi sina police officers ambao watakuwa kwa mlango ya kila duka Marachi mzima. Nimepatiwa tu police officers karibu 70. Na hapa Butula maduka sijui ni ngapi, Bumala ni ngapi, Murumba ni ngapi. Nitatoa wapi police ambao nitaweka kwa mlango ya kila duka, kwa boma ya kila mtu kuchunga wizi wa ng'ombe? So sisi pia tuangalie, tujiangalie, tukae pamoja. Kama iko mwizi kwa village, kwa nini tunamficha, hatutaki tueleze security?
Kauli hiyo imeungwa mkono na mwakilishi wa wodi ya Marachi Kaskazini Simon Asuka pamoja na kiongozi wa vijana eneo la Butula Vincent Ochieng, ambao wamewahimiza wafanyabiashara kuajiri mabawabu ili kuchunga biashara zao.
Iwapo umechukua hii pesa alafu ukaweka kwa biashara, tuseme umefungua duka, chukua hapo pia nafasi kidogo uweke mlinzi. Usije tu ukaweka biashara yako alafu unaacha usiku yote inakaa hivyo, wezi wanakuja wanabomoa, alafu hata kama ni kuanza ni wakina nani wameiba, hakuna mahali popote pa kuanzia.
Na hawa maafisa wetu, mimi najua hawa watu huwa wanachapa kazi na tunaelewana. Kuna wakati kumekuwa hata na allegation ya kwamba kuna afisa fulani anafanyanga ABCD. Sisi tunaambia OCPD ama OCS ya kwamba huyu afisa wako muangalie, sababu Kwa nyumba unaweza kuwa na watoto wengi, lakini mwingine tabia yake ni mbaya, mwingine lazima atakuwa na tabia zingine za ajabu ajabu. Sasa huyo anaitwa kando na hawa wengine wakuwe encourage, na ndio kitu iko katika hata officers wetu wa polisi.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Mbali na hayo, mtazamaji, ni kwamba mbunge wa Kapseret Oscar Sudi